Huduma za afya wakati wa ujauzito. Hudhurio la kliniki. Kuhudhuria kliniki mara kwa mara ni muhimu sana kwa mama mjamzito na mtoto aliyoko tumboni. Kliniki ni chanzo cha huduma za afya za msingi ambapo mama hupata fursa ya kufuatiliwa kwa karibu na wataalamu wa afya. Kupitia kliniki, mama anapimwa afya yake na ya mtoto na pia anapewa ushauri wa kitaalamu kuhusu lishe, mazoezi na mitindo unaofaa. Hii husaidia kugundua mapema matatizo yoyote yanayoweza kutokea na kuweka mipango ya kuyashughulikia. Mahudhurio ya kliniki mara kwa mara humhakikishia mama usalama wake na wa mtoto. Hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba mama anafuata ratiba ya kliniki iliyopendekezwa. Vipimo wakati wa ujauzito. Wakati wa ujauzito kuna vipimo kadhaa ambavyo ni muhimu kufanywa ili kuhakikisha afya mama na mtoto. Vipimo vya damu kwa mfano vinaweza kugundua upungufu wa damu, hali ya sukari kwenye damu na uwepo wa magonjwa kama vile HIV na kaswende. Ultrasound, kipimo kingine muhimu ambacho husaidia kufuatilia ukuaji wa mtoto na kuhakikisha kuwa mtoto anakua kwa njia inayotakiwa. Vipimo vingine kama vile shinikizo la juu la damu, kipimo cha mkojo husaidia kugundua matatizo kama preeclampsia na maambukizi ya njia ya mkojo ambayo yanaweza kuwa na madhara kwa ujauzito. Kufanya vipimo hivi wakati wa ujauzito, kuchukua hatua za haraka na kukabiliana na matatizo yoyote yanayoweza kujitokeza husaidia kuimarisha afya mama na mtoto wakati wa ujauzito. Chanjo kwa mama mjamzito. Chanjo ni mojawapo njia bora zaidi za kuzuia magonjwa yanayoweza kumdhuru mama na mtoto wakati wa ujauzito. Chanjo kama vile tetanus ni muhimu kwa kumkinga mama dhidi ya maambukizi yanayoweza kutokea wakati wa kujifungua. Pia chanjo dhidi ya rubela ni muhimu kwani maambukizi ya rubela yanaweza kusababisha ulemavu wa mtoto mchanga, homa ya ini, hepatitis B. Pia ni chanjo inayotolewa kwa mama mjamzito ili kumkinga yeye na mtoto dhidi ya maambukizi, japo si kwa muhimu sana. Ni muhimu kwa mama mjamzito kuhakikisha anapata chanjo zote zinazohitajika kwa mujibu wa ushauri wa mtoa huduma za afya. Ushauri wa elimu ya afya. Mama mjamzito anahitaji elimu ya afya ya kutosha ili kuhakikisha anajua jinsi ya kujilinda na kumlinda mtoto wake dhidi ya magonjwa na hatari nyingine. Mafunzo haya ni pamoja na ushauri kuhusu lishe bora, ambapo mama anashauriwa kula chakula chenye virutubisho vya kutosha kama vile protini, madini ya chuma na vitamini. Pia mama anashauriwa kudumisha usafi wa mwili na mazingira ili kuepuka maambukizi. Elimu kuhusu maandalizi ya kujifungua ni muhimu kwa mama aweze kujiandaa kwa ajili ya wakati wa kujifungua na hatua za baada ya kujifungua. Ushauri huu unamwezesha mama kuwa na ujasiri na kujiamini katika kipindi chote cha ujauzito. Maandalizi ya kisaikolojia. Kujiandaa kisaikolojia ni sehemu muhimu sana ya ujauzito. Mama mjamzito anakumbana na mabadiliko mengi ya kihisia na kisaikolojia, na ni muhimu kwake kupata msaada wa kujiandaa kwa hali hiyo. Ushauri nasaha husaidia mama kukabiliana na hofu na wasiwasi wa kujifungua na majukumu ya uzazi. Pia kujiandaa kisaikolojia husaidia mama kujiweka tayari kwa ajili ya changamoto za kulea mtoto mchanga. Hii inaweza kujumuisha kushirikiana na familia na marafiki, kuhudhuria madarasa ya maandalizi ya uzazi na kusoma vitabu au nyaraka zinazohusu uzazi. Ushauri wa kitaalamu pia ni muhimu katika kumsaidia mama kuwa na hali nzuri ya akili na kuwa na amani wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua.
Dawa za kinga, prophylaxis medicine, kwa mama mjamzito. Wakati wa ujauzito, mjamzito kupatiwa dawa za kinga ili kuhakikisha kuwa yeye na mtoto wanakuwa salama dhidi ya magonjwa mbalimbali. Mfano ya dawa hizi ni pamoja na dawa za kuongeza madini ya chuma, iron supplement, ambazo husaidia kuzuia upungufu wa damu, anemia, ambayo ni hali ya kawaida kwa mama mjamzito. Pia mama anapewa dawa za kuzuia malaria kwa sababu ugonjwa huu ni hatari sana kwa mama na mtoto, hususan katika maeneo yenye maambukizi ya malaria. Folic acid ni dawa nyingine muhimu ambayo hutolewa mapema katika ujauzito ili kuzuia matatizo ya neva kwa mtoto mchanga. Dawa hizi za kinga ni muhimu kwa afya mama na mtoto. Hivyo ni muhimu kwa mjamzito kufuata maelekezo ya daktari au mtoa huduma za afya katika kutumia dawa hizi. Ni muhimu kufuatilia afya mama na mtoto kwa kupata huduma bora za afya wakati wa ujauzito.